Kesi ya talaka kati ya seneta wa Meru Mithika Linturi na Maryanne Keitany imeanza kusikilizwa mahakamani huku Keitany akitoa ushahidi wake. Keitany aliwasilisha ombi la kutaka talaka mwaka jana, lakini Linturi akasisitiza kwamba hakukuwa na haja kwani wawili hao hawakuwa wameoana.
Ni mbele ya Jaji Peter Gesora katika mahakama ya Milimani ambapo Maryanne Kitany alitoa ushuhuda wake dhidi ya Seneta Mithika Linturi. Wawili hao ambao wanadaiwa kuwa katika uhusiano wa kimapenzi tangu mwaka 2014 wasipatane macho kwa macho licha ya kuwa katika mahakama moja. Ni kesi ambayo Kitany aliwasilisha akitaka talaka, lakini kwake Linturi ni kesi ambayo haina maana.
So you entered into a customary relationship with one Honorable Franklin Mithika Linturi.
Yes.
Kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na Kitany, uhusiano wao ulitokana na mpango wa serikali kutaka kusimamisha wito wa Linturi wa kutaka kumwondoa waziri mmoja serikalini mwaka huo 2014.
Finally, we mooted out a plan that he would do a technical disappearance so that he does not file the motion in court. In Parliament. On the day the motion was being read, he was with me in Naivasha. At that time, it was getting intimate.
Kitany alieleza mahakama kuwa wawili hao walikuwa katika mkahawa wa Sopa wakati huo wote, na ni baada ya hapo ambapo walianza kukutana mara kwa mara hadi wakati ambapo walipata kuwajulisha watoto wao kwa kila mmoja. Huku ushuhuda wake ukitarajiwa kuendelea hapo kesho, mahakama itapata nafasi ya kuona video ya harusi iliyofanyika kati yao kuthibitisha ndoa kati yao. Linturi akitarajiwa kutoa ushahidi wake pia kuhusu kesi hiyo ambayo imeleta vurugu kuhusu ni vipi mali waliokuwa nayo itapata kugawanywa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.